Kisha anataka Waislamu wajichunge ndimi zao, wachunge sana ndimi zao, maana kuna maneno humu huenezwa enezwa mitaani, maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kwa vipimo visivyokuwa vya dini. Na watoto pumbazane humu mitaani, oh, kafa si Muislamu lakini kafanya mazuri hivyo, kafanya hichi, kafanya hichi, Mungu atamlipa yule. We. Hakuna uovu mkubwa kuliko kumkufuru Allah. Afanye mema mtu afanyayo, ikiwa kamkufuru Allah. Mwenyezi Mungu azungumza katika Sura Tauba, asema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi. Hakuna kilichowazuia hawa zisikubaliwe sadaka zao. Si kafiri atoa sadaka, atoa misaada, awalisha maskini, afanya hivi, ajenga msikiti. Hakuna kinachozuia ibada zake hizo, matendo yake hayo yasikubaliwe, illa annahum kafaru billah, bas, isipokuwa wao wamemkufuru Mungu hawa. Yule Mungu aliyemkufuru vipi ayakubali matendo yao wakati wao wamemkataa? Hakuna hiyo. Na kama kuna mtu alikuwa na mashaka, basi ajenge yakini juu ya hilo. Halikubaliwi lolote alilotenda muumini, alilotenda kafir. Kafir akishakutenda Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani tu basi. Wakati mwingine anamuongezea mali, anamuongezea kipato, wakati mwingine anamuongezea watoto, wakati mwingine anampa furaha gani na furaha gani. Yani kwa yale mazuri aliyoyatenda Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani, ili siku anayokwenda kukutana naye iwe hakuna jema hata moja, kiwe ni kipigo kuendelea, na hicho kipigo ni cha milele. Tena watu watahadhar, kuna watu wanawaombea dua watu si Waislamu wamekufa, wanawaombea dua, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu hivi katufanyia hivi katufanyia. Mwenyezi Mungu anasema ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haiwezekani kwa mtume na nyinyi mlioamini kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu. Wachilia mbali mtu mbali, baba yake mtu au mama yake. Aya hizi zinateremka wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anakatazwa kumwombea msamaha mama yake aliyemzaa. Itakuwa mtu tu kafa mitaani, mama yake aliyemzaa anaambiwa hapana, huwezi kumwombea msamaha huyu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kusha kutubainikia kwamba mtu akifa si Muislamu, amekufa mshirikina, huyu ni mtu wa motoni, haifai tena hapo watu kuanza kumwombea dua, imekwisha, ndio kisha kufa, imekwisha. Sasa sisi tunataka kwa kupitia vifo vyao sisi tunapata kukumbushana juu ya thamani ya jambo tulilonalo, huu Uislamu tulionao huu watakiwa usomwe huu ili watu waupambe Uislamu wao zidi kwa mzuri. Wallahi Uislamu ni neema, Uislamu ni kitu cha thamani. Anasimulia hadithi kutoka kwa na Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, anasema imetufikia habari ya kwamba itakapofika siku ya Kiyama watu wako mbele ya Mola wao na watu wa motoni wakakusanyika ndani ya moto. Mwenyezi Mungu akahukumu, akawatia wale wanaostahiki kwenda motoni, akawatia motoni. Na pamoja na hao watakao kuwemo ndani ya moto, kuna watu Mwenyezi Mungu atahukumu, atataka wakuwemo ndani ya watu katika safu za Waislamu watakwenda motoni. Wamo watu walevi, wamo watu wazinifu, wamo watu wasema uongo, wamo watu wala riba, wamo watu wala rushwa, wamo watu wasioswali, wasiofunga, wenye majafafa ya kupo na ya kujaa. Lakini ni Waislamu hao, nao pia Mwenyezi Mungu atawakusanya kwa mujibu wa matendo yao kuwatia katika moto wa Jahannam. Ndani ya moto wa Jahannam watasema makafiri kuwaambia wale Waislamu waliomo ndani ya moto wa Jahannam, makafiri wanawaambia Waislamu waliomo ndani ya moto wa Jahannam, wanawaambia nini? Kwani nyie si mlikuwa Muislamu nyie? Mkijitapa kifua mbele, dini yenu ndo dini ya haki. Nyie si mlikuwa Waislamu huko nyie? Waislamu watajibu ndio, sisi tulikuwa ni Waislamu. Makafiri watasema kuwaambia Waislamu, sasa Uislamu wenu umekusaidia nini? Nyie mmo motoni na sisi makafiri tumo motoni. Si bora mngelijiachia duniani mkafanya kama tulivyokuwa tunafanya sisi, mkala vyakula, mkastarehe starehe za kustarehe, halafu mkafa tukaja tukashirikiana motoni. Kwa nini mlikuwa mwajibana bana Uislamu Uislamu, halafu leo mko motoni? Fama aghna ankum islamukum, Uislamu wenu umekusaidia ni nini? Na hivi sasa nyote mko pamoja na sisi katika moto wa Jahannam. Watasema Waislamu, sisi tulikuwa na madhambi, leo Allah anatuadhibu kwa madhambi yale tuliyoyatenda. Kila mmoja muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yako wazi haya. Tulikuwa na madhambi, Kwa madhambi yale ndiyo leo tunaadhibiwa. Allah atayasikia na anayasikia yale wanayoyasema, anaiona vizuri ile hiwari Allah subhanahu wa ta'ala. Wataamrishwa malaika wawatoe Waislamu wote waliomo ndani ya moto wa Jahannam. Waislamu wote waliomo ndani ya moto wa Jahannam wataadhibiwa kwa kiwango cha madhambi yao. Lakini madhali walikufa hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utafika wakati Allah ataamrisha watolewe Waislamu wote katika moto wa Jahannam, kwa sababu nataka kuwaonyesha hawa makafiri nini thamani ya Uislamu na nini hatari ya ukafiri. Hapo ndipo watasema wale makafiri waliomo ndani ya moto wa Jahannam, ya laitana kunna muslimin, tunatamani na sisi tungelikuwa Waislamu tu, halafu tukafanya kufanya katika maovu. Si hawa Waislamu walifanya maovu wakati wa motoni, leo Uislamu wao imekuwa ni sababu ya kutoka katika moto wa Jahannam. Ya laitana kunna muslimin, tunatamani na sisi tungelikuwa angalau Waislamu. Thumma qaraa Rasulullah alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, lau kanu muslimina, lau na wao wangelikuwa Waislamu tu basi. Kwa kupitia vifo vyao sisi tunapata kukumbushana juu ya thamani ya jambo tulilonalo. Kwa nini Muislamu asijivunie hali ya kuwa ni Muislamu? Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, fa inna sayyi'ata, wallahi, kwa hakika uovu, dhambi anayoitenda mtu, fihi, ndani ya dini ya Uislamu, khairun, wallahi ni bora, min alhasanati fi ghairihi, kulikoni jema linalotendwa nje ya dini ya Uislamu. Hakika uovu unaotendwa ndani ya Uislamu, mtu kafanya uovu kazini, kalewa, kafanya uovu ndani ya dini ya Uislamu, tughfaru, huja ikafika wakati Mwenyezi Mungu akausamehe. Tena Mwenyezi Mungu anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu watakaotubia Mwenyezi Mungu hubadilisha yale madhambi yao. Si kashafanya zinaa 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 zinaa, madhambi yanakaribia kufika mbinguni, akitubia Muislamu hubadilisha Mwenyezi Mungu yale madhambi yakawa thawabu. Si kheri hiyo? Uovu anaotenda mtu Muislamu ni kheri kwake, kulinganisha na kafiri anapotenda wema, hauna faida yoyote kwake. Anasema inna sayyi'ata fihi, hakika uovu unaotendwa ndani ya Uislamu, tughfaru, hufika wakati ukasamehewa. Wa innal hasanata fi ghairihi la tuqbal, hakika wema unaotendwa nje ya Uislamu haukubaliki kabisa. Ajihangaishe mtu atakavyojihangaisha, akifa hali ya kuwa si Muislamu, basi yale yote hayakubaliki. Kwa nini Muislamu asijivunie hali ya kuwa ni Muislamu?